Hii ni Kashinde Online, mwendelezo wa taarifa zinaendelea. Mimi naitwa Eugen Peter. Kuna ripoti kutokea nchini Marekani ambazo zinamzungumzia mwigizaji Arnold Schwarzenegger. Sijui kama tunamkumbuka huyu ndugu yetu, ni mmoja kati ya watu ambao walitesa sana kwenye vibanda umiza zamani. Sasa ripoti zinasema wakati dunia ikijipanga kuona nini ambacho kitatokea katika uchaguzi mkuu wa Marekani, itakuwa ni mwaka 2024, mwigizaji nguli wa filamu za mapigano Arnold Schwarzenegger amekiri kutamani kuwania kiti cha urais nchini humo. Katika mahojiano na BBC huko London, Uingereza, akizungumzia kitabu chake kipya ambacho kinaitwa Be Useful: 7 Tools for Life, mwigizaji Schwarzenegger anasema I feel like I would make a great president. Yani nahisi ya kwamba mimi ningekuwa rais bora sana, ningekuwa rais. Anasema ya kwamba but I feel that at the same time everything I have accomplished was because of America. Kwa hiyo Arnold Schwarzenegger anafikiria kwamba mambo yote ambayo ameyafanya mazuri katika tasnia pamoja na siasa yamekuwa ni mambo mazuri kwa ajili ya taifa la Marekani. Schwarzenegger ni raia wa Marekani mwenye asili ya Austria na amekuwa na uzoefu katika siasa kwa muda sasa, akihudumu kama gavana wa 38 wa jimbo la California nchini Marekani kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2011. Licha ya kwamba katika nafasi yake huyu ya ugavana alikumbwa na tuhuma kadhaa ikiwemo unyanyasaji wa wanawake kingono na masuala mengineyo kama hayo. Kwa hiyo huenda mwakani tukamshuhudia Arnold Schwarzenegger katika mbio za kuwania urais nchini Marekani. Je, atapata kura au unampa kura ndugu yangu? Ijapokuwa si hatupigi kura, lakini unasemaje? Maoni yako yanakaribishwa chini kwenye comment. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Bado tunaendelea kupeana taarifa, kwa hiyo endelea kubaki na sisi.